Angu au vijana hao. Kwani ni mdogo wake na mke na Maria.
Kwani mbona kama una wasiwasi sana, kuna nini?
Ah, ah, ah. Yule kaharibika yule pale.
Mtoto wa Ibilisi anapenda kuona amani inavunjika.
Asalamu alaikum mjumbe.
Alaikum salam.
Ah, kwema?
Ah, mi salama tu, sijui wewe.
Ah, mimi si salama wala si shwari.
Kunani tena?
Baba yangu kadhalilishwa, kafedheheshwa, kafanyiwa unyanyasaji wa kijinsia.
Ha?
Hey!
Ah, amefanywa nini?
Babangu mimi alikuwa anatoka masjid salatu dhuhuri, akakutana na kijana muhuni. Kijana akamwambia mzee simama. Mzee wangu mimi akasimama kwa maelezo yake. Kusimama akamwambia hapa nina adhabu mbili, chagua uchambie panga au saule.
La haula.
Wala kuwata.
Ah.
Babangu mimi kusaula wa kutembea kengele zinaning'inia barabarani katoka masjid. Alivyonisimulia mimi nikafura kama mbogo nyumbani. Nikamwambia swala haiwezekani, halikubaliki. Nikaenda kumfuata yule kijana. Umeelewa? Kufika nikamkamata. Nikamuuliza, "Kipi kilichokufanya mzalishe babangu?" Akaniambia, "Nisamehe kaka, mimi sikujua kama yule ni babako. Ningejua mimi singefanya yale unayofanya." Nikamwambia, "Kwa nini? Mimi nafahamu bro, wewe ndio mbaba wa kitani." Nikamwambia, "Kumbe unalijua hilo. Sasa kwa nini mzalishe babangu?" Nikamwambia, "Hands up, mikono juu, mwendo mateka." Akanyanyua makwapa. Sasa yule kwenye kwapa lake anafuga msitu wa Amazon. Umeelewa? Sasa pale mtaani watu wengi anawalambisha ile minywele yake ile. Mimi nikamwambia nakupiga kiwembe leo. Akaniambia bro, hewala. Nikanyoa, nikanyoa, nikanyoa ili hata wakija hawa vijana wengine kulambishwa lile kwapa, walambe ilikuwa smooth kabisa. Kama ukuta umefanyia skinning, wewe ukipaka rangi ala ndoa zendi nyingi. Umeelewa sijui hapo?
Sawa. Kwani huyo kijana wenyewe ni nani huyo?
Si mtoto wa ibilisi?
Mtoto wa Ibilisi? Huyu mtoto wa Ibilisi ni maana mimi simfahamu.
Ah, kumbe sio brand yule.
Mimi simjui.
Sio superstar. Ah, si mtoto wa yule anaitwa Mansuri.
Mansuri?
Eh.
Huyu Mansuri hapa wa jirani hapa hapa.
Marhaba, mtoto wa shehe yule.
Ah, Mansuri nishaletewa kesi zake mara nyingi sana hapa nyumbani. Kesi kila siku, kila leo mimi naletewa kesi hapa. Huyu Mansuri mtoto anatafuta nini hapa mtaani?
Sasa unaona mjumbe? Baada ya kumnyoa nilitaka nikate kichwa. Nikaona kabla sijamkata kichwa yule akawa marehemu yule, niende serikali nikatoe ripoti. Kwa hiyo ndo nikaja kwako kwanza kabla sijafanya mauaji.
Mimi nasemaje? Nasema hivi, huyu Mansuri mimi raundi hii atanijua cha kwanza. Alafu hii serikali ya Mama Samia imetuchagua sisi yani viongozi vijana kwa sababu hao wanajifanya mabedui, sisi ni kuwashughulikia na kuhakikishia sasa.
Ndio mjumbe.
Huyu Mansuri raundi hii mimi namaliza tatizo lote, kwa sababu hawezi kutufanya kama watoto hapa mtaani. Kila siku yeye, kila siku yeye. Walai na hapa Mansuri raundi hii atanyooka.